Waalimu na uongozi wa shule ya msingi Misuna iliyopo katika kata ya Misuna, Manispaa ya Singida, wamepongezwa kwa jitihada kubwa katika malezi na elimu bora kwa wanafunzi wao. Akizungumza katika sherehe ya mahafali ya darasa la saba shuleni hapo, mgeni rasmi ambaye pia ni mdau wa maendeleo na mkurugenzi wa kampuni ya Sumaco Engineering Company Limited, Bwana Fenny Mashanjala, alisema licha ya changamoto mbalimbali bado shule hiyo imeendelea kufanya vizuri.
Wote na mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia nafasi kama hii ya pekee sana. Naamini kwamba watafaulu wote. Nimekuja kuwatia moyo, lakini kuwaombea kwamba muwe makini katika mitihani yenu, mfanye bidii, muwe makini, muwe na nidhamu katika chumba cha mtihani na kuhakikisha kwamba kazi kubwa iliyofanywa na walimu wa Misuna mnafaulu kikamilifu. Niseme tu kwamba sina shaka na shule ya Misuna. Na sanaa ni taaluma, lakini nataka kusema kitu kidogo kwamba sijui na harusi nayo ni taaluma. Maana tulikuwa na maharusi pia. Nadhani hii tusingeipendelea sana kwa hawa. Unajua akili zao bado ni za kukua. Wakitoka wanaenda kupractice. Si mnalijua hilo? Na hapo nashangaa na wazazi, mtanisamehe kwa sababu tu tuko kwenye sherehe, mlivutiwa mkaenda kuwapongeza. Sasa mnapowapongeza yule bwana harusi na bibi harusi, mnaelewaje kama hawatapendana? Kiakili tu, kisaikolojia. Na wamepongezwa na wamevaa shela na wamepongezwa na muziki ule wamecheza, ilikuwa nzuri sana, si ndio jamani? Ile nadhani tusingeipendelea sana. Maana tukisema mazuri na yale mengine tuyaseme. Hayo tusingeyapendelea sana kwa wanafunzi hawa. Sanaa nimezikubali kwa sababu sanaa ni pesa. Hapo wakitengeneza tu nani yao, hapo wakijua kucheza vizuri kupitia mitandao ya kijamii, siku mbili tatu pesa inaingia, au si ndio? Nyewe waandishi wa habari. Ni kweli sanaa, na wale vijana waliokuja kutoka mtaani na wasifu wamefanya vizuri, badala zile nguvu. Najua mimi nikasema haya ukikutana nao njiani kwa hiyo sarakasi, au sio? Lakini wanajitolea, wanakuja hivi, wanapata chochote kitu, wanakuza taaluma yao, na wale ambao tunaweza kuwasaidia mazingira mazuri zaidi ya kukuza hiyo taaluma yao na kupata kipato ni taaluma. Kwa hiyo mambo yote yaliyofanyika yamefanyika vizuri. Kitu kimoja tu ambacho ninapenda kukishauri kwa nguvu zote na kwa bidii, hawa tusiwaonyeshe yale mambo bado.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Karoli Urasa alieleza kuwa shule ya Misuna kwa sasa ina wanafunzi 1890 lakini ina walimu 26 pekee na madarasa 18, hali inayosababisha upungufu mkubwa wa rasilimali za ufundishaji.
Kuna vitu ambavyo kama mwalimu mkuu natakiwa niwajulishe jamii muweze kuvifahamu kuhusu shule yenu. Shule ya msingi Misuna ni miongoni mwa shule ambazo ziko kata ya Misuna. Ni mojawapo ya shule ambazo zinapendwa na wazazi, na ndio sababu mmetuletea wanafunzi na watoto wa kutosha. Kwa mfano, nimesikia katika risala wanafunzi tunaoaga leo wako.
Sherehe hiyo ya mahafali imehudhuriwa na wazazi, walimu pamoja na wadau wa elimu, ambapo washiriki wote walihimiza mshikamano wa jamii katika kuhakikisha watoto wanapata mazingira bora ya kusomea.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.